Hey dears, it's Aga Malkia and karibu sana Malkia Foods, ukurasa pekee ambao utajifunza lifestyle, maisha pamoja na mapishi. Leo ninataka niwafundishe recipe nzuri sana ya pilau. Nina recipe karibia 15 za pilau, lakini any recipe ambayo nitakufundisha kati ya hizo, I tell you utaenjoy, utapika na kufurahia sana na familia yako. To tell you the truth, my strength lies in pilau. You can't tell me nothing. Pilau ni nayopika ni tamu, ni nzuri and super amazing. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umekuja leo kwenye ukurasa wangu kwa mara ya kwanza. Mungu akubariki sana, karibu sana na usisahau kusubscribe, maana kila mara nina recipe nyingine nzuri pamoja na vitu vingine vingine vya kujifunza kwenye maisha. Lakini pia kama ni mara yako nyingine unarudi, unajua ninakupenda sana alafu nakupenda tena, basi usisahau kucomment, kulike na kushare, na asante kwa kuwa balozi mzuri sana wa Malkia Foods. Kwa maana hiyo, tuache kupoteza muda, tuendelee straight to the point, tukapike pilau, pilau, pilau.
Kwanza tutachukua nyama yetu ambayo imeoshwa, imekatwa na kuhifadhiwa. Tutaiweka kwenye pressure cooker, haina haja tena ya kuiosha. Tutaongeza chumvi, kitunguu saumu na tangawizi, kitunguu maji pamoja na maji na kufunika. Tuichemshe kiasi dakika 10 mpaka iive. Viungo vyote nilivyoweka ni ili kufanya nyama yetu iwe na ladha nzuri sana. Kwa hiyo tutainjika, tuiache endelee kuiva kwa dakika 10. Baada ya kuiva, pembeni nitaweka sufuria nyingine ambayo nitaweka mafuta ya kutosha. Kisha nitaweka vitunguu maji pia vya kutosha. Nimetumia vitunguu vinne vikubwa na nitapika vitunguu vyangu mpaka viwe na rangi ya brownish. Kwa hiyo tutaendelea kupika, vitaendelea kuwa vilaini na kuendelea mpaka tupate ile rangi nzuri ambayo nitakayokuambia. Ukiona vimeanza kuwa brown kama hapa unavyoona, tutaendelea kwa kuweka nyama yetu ambayo tayari ilikuwa imeshaiva na tutaweka yote kwenye sufuria hii hapa. Baada ya kuweka, tutakaanga nyama yetu pamoja na vile vitunguu maji kiasi dakika 5 mpaka ianze kuwa ya brown kiasi na iendelee kuiva na vitunguu vyetu viwe vya brown, na baadaye tutaongeza vitunguu saumu kama ulivyoona hapa. Kama utapendelea kuweka na tangawizi pia ni sawa. Baada ya kupika kiasi, sasa tutaweka viungo vyetu. Tutaweka giligilani ya unga, binzari nyembamba pamoja na pilau masala. Binzari nyembamba wengine wanaita ni jira, pia ni sawa. Kwa hiyo tutaendelea kupika viungo vyetu pamoja na nyama na vitunguu na vitunguu saumu. Hakikisha wakati huu moto wako sio mkubwa sana ili usiunguze viungo vyako. Kisha nitaweka nyanya. Nimetumia nyanya mbili tu za size na nitapika kiasi mchanganyiko wangu pamoja na nyanya mpaka nyanya yangu iive vizuri. Kama tunavyojua pilau haihitaji mambo mengi, lakini kila mtu ana upishi wa pilau yake na inakuwa nzuri. Kama ulivyoona hapa tumeongeza viazi mbatata ama viazi mviringo na tutapika tena na mchanganyiko wetu. Alafu tutafunika kiasi sufuria yetu kama dakika 3 tu hivi ili ule mchanganyiko wetu wa nyanya pamoja na viazi na viungo uive kiasi kama unavyoona hapa. Na utaona vitunguu vyetu vimelainika pamoja na nyanya na kila kitu, lakini pia vimekuwa na rangi nzuri sana ambayo pia ndo rangi itakuja kutokea kwenye pilau yetu. Sasa hapa tutaweka mchele wetu ambao tayari tulikuwa tumeuchambua, tumeuosha na kuweka pembeni. Kwa hiyo tutaumiminia hapa na kukaanga pamoja na viungo vyetu vingine. Utakaanga tu kama dakika 2 ama 3 vichanganyikane vizuri kabisa kama unavyoniona mimi kwenye video. Nina uhakika pilau hii ni tamu sana. Nimewaletea recipe pia ni simple na rahisi sana. Kwa hiyo ninategemea baada ya video hii ama kipindi hiki utakuwa umeshajifunza pilau kwa njia rahisi, utapika na utafurahia, hautakaa upike tena pilau ambayo haina ladha. Kwa hiyo kama nilivyosema, tutakaanga kiasi dakika 3. Sasa tutaweka mchuzi wa ile nyama ambayo tulikuwa tumechemsha mwanzoni, mnakumbuka wakati tunachemsha nyama yetu. Kwa hiyo utaweka mchuzi wako utoshe. Kama hujatosha unaweza kuongeza maji kiasi upate unaotosha kupika pilau yako. Alafu tutafunika pilau yetu na foil, alafu tutaweka mfuniko wa sufuria yetu kwa juu kama hivi unavyoniona, na kisha tutapunguza moto, tutaacha pilau yetu ipike mpaka ikauke maji.
Baada ya kama dakika 15 pilau yetu itakuwa imekauka maji. Sasa nitaweka giligilani za majani kwa juu. Mimi napenda giligilani kuweka mwishoni na kuacha tena ipate joto lile la mvuke kama kwa dakika 5, kwa sababu pia inaleta harufu nzuri na ladha pia kwenye chakula. Baada ya dakika 5 tutageuza pilau yetu kama unavyoiona hapa. Ina rangi nzuri, imeiva, inavutia na wewe ninaamini uko unakoona inakuvutia sana. Pilau yetu tunaiona jinsi inavyovutia na tayari kwa kupakuliwa. Tutaendelea kwa kuipakua, alafu nitaongeza kachumbari ya Kiswahili. Unaweza ukaandaa kachumbari yoyote wewe ambayo utakayoipendelea, ambayo itakufurahisha ukila nayo pilau yako, lakini pia unaweza ukala jinsi ilivyo, pia utaenjoy na kufurahia. Na kama kawaida, unajua tukipika sisi ndo wa kwanza kuonja, kwa hiyo tutaenda kuionja, alafu sisi ndo tutawapa feedback. Kwa hiyo mimi kama kawaida ninaenjoy sana hii moment ya kuenjoy chakula changu na kukionja. Ninatumaini pia na huko mtafurahia sana. Mpaka wakati mwingine tukutane mahali kama hapa wakati kama huu. Kwaherini na bye.